Hamisa Mobetto ameweka wazi sababu inayomfanya yeye asionekane mitandaoni mara kwa mara kwa sasa, na hata kama akionekana basi sio katika mavazi yale ambayo yatamuonyesha full. Muda mwingine ukijaribu kumfuatilia kule Snapchat, na yeye ameshaanza kutufanyia mambo kama ya Faima, yani kwamba ni vile kama vi passport tu. Mara juzi kati hapa aliweza kushare post akiwa kwenye gari, lakini akiwa amevaa kijola kile sijui ni dela. Sasa maswali yakaanza kuwa mengi kweli kweli kwamba ni kipi ambacho kimemsibu Hamisa. Nakumbuka kipindi cha kati hapa ni kweli alipoteaga kweli kweli mtandaoni, mpaka alivyorejea watu wakaanza kuuliza Hamisa ulikuwa wapi jamani? Si tulijua, mimi binafsi nilikuwa najua ameniblock kwa sababu nilikuwa najua kila nikienda kwa Hamisa Mobetto kwenye Snapchat yake lazima nikutane na post yake. Sasa unakaaje wiki nzima, wiki mbili hauoni post ya huyo mtu? Kwa hiyo ni lazima tu utajifikiria ama utahisi kwamba pengine kuna jambo ambalo limetendeka la kukuondoa wewe, kukumute wewe, kutokuview post zake ama kutokuona kile ambacho amekiposti. Lakini kumbe haikuwa sivyo, kuna wakati tu alikuwa anaupitia ikamlazimu aweze kuwa kimya. Unafahamu kuna wakati, kuna majira ukiyapitia basi kuna vitu ambavyo ni lazima uviache ili ufocus na jambo fulani mpaka litakapokuwa fresh. Na alivyorudi alikutana na maswali mengi sana ya design hiyo, akajaribu kuyajibu vile ambavyo anayajibu na pia akasema kwamba amerudi. Lakini leo hii amekuja tena kuweka hii posti ambayo inaonyesha kabisa kwamba kuna namna, jamani, kuna namna, na kama ni kweli saa itakuwaje, saa itakuwaje. Lakini of course anastahili kwa sababu tayari tangu kuzaliwa kwa Dylan mpaka sasa hivi ni miaka 6 kama mingapi, kama 5 tayari imeshapita. Sasa ni kwa nini? Ni kwa nini? Bana, naye ni mwanamke ambaye amekamilika kila sekta, kila idara. Najua umeshaanza kunielewa kile ambacho nahitaji kukizungumza, lakini hii ni kitu ambacho imezua gumzo kweli kweli huko mtandaoni. Alafu mtu anavyoposti hivyo anaweza kaposti kwa utani ama masiara, lakini kumbe kukawa na ukweli ndani ya huo utani. Wengine wanasemaga kuna ukweli ndani ya neno natania. Yaani hilo neno natania mtu akikwambia inabidi ulichanganue, yani tumia akili yako kulidadavua vizuri. Ukweli unaweza ukawa hapo hapo. Kuna mwingine anakuambia huku anacheka, unaona huyu mtu kwa kuwa amecheka basi hayuko serious na hili jambo, kumbe yuko serious kabisa kabisa, anamaanisha. Mpaka mwisho wa siku litakapokuja kweli kuhappen ndio utaanza kusema kumbe ndio maana siku ile alisema mimi nilijua utani, kumbe ilikuwa ni kweli. Kwa vitu kama hivyo huwa vinatokea, na hapa limekuja kutokea kwa Hamisa Mobetto kupitia Snapchat yake. Ameweza kushare hii post hapa ambayo imeandikwa msione sijiposti siku hizi, mimba ishakuwa kubwa. Yani msione sijiposti siku hizi, mimba ishakuwa kubwa. Alafu akaweka emoji fulani hivi ya kucheka kweli kweli. Kwa ni kama ametuwekea hivi hapa. Amejaribu kutuambia kwamba sababu ya kutojiposti sana siku hizi ama sababu ya kutojiposti ni kwa sababu ako pregnant, na mimba ikiwa kubwa we mwenyewe hata yani kupiga picha ile kuposti sijui unajionaje, sababu mimba bana huwa inambadilisha mwanamke kila kitu, yani kuanzia pua wewe yani hata kama tu kiposti uso lazima tu watu wataanza kuudisi ule uso, mbona kama macho yamekuwa hivi, mbona kama pua imeshaanza kuwa kubwa, kuna kitu gani? Yani wote watu waliwagundua kwa hivyo, kama Lulu watu walimgundua kihivyo, japo tukoi kuiona mimba yake, kama nani sijui hata huyo Faima aligunduliwa kihivyo Nandy, mpaka baadaye alipokuja kuthibitisha mwenyewe. Kwa hiyo vitu kama hivyo huwa vinatokea. Kwa hiyo kuna wengine huwa wanakaa kabisa bila kuposti chochote kile mpaka miezi 9, na hayo mambo anayajua anayawezea Wolper, lakini wengine hao wote walishashindwa kila muda pap kujisnap, kutupia mtandaoni Snapchat nini, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuyaisha ya maisha. Lakini kuanzia sasa hivi ukimuona Hamisa Mobetto haonekani sana huko mtandaoni, basi jua kwamba ni mimba. Hiyo mimba kakupa nani Hamisa Mobetto? Hilo ndo swali kubwa ambalo tunatamani tumuulize na hatuweze kutupatia jibu. Nakumbuka juma lililopita aliweza kumposti Rick Ross kupitia peji yake, na si picha mpya ya Rick Ross kwamba ndo anaitangaza picha yake mpya, hapana, ni ya zamani, ni ya tangu mwaka jana mwezi wa 7. Hapo ndo ujiulize imekuwaje, alikuwa anafuata nini kwenye posti za Rick mpaka kuiona hiyo picha ikampendeza na kuiposti. Lakini pia tuliona akiandika ile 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 posti juu ya mpenzi wake Mwambia kwamba you deserve the best, that's why I exist. Yani kwamba unastahili kila jema wewe, unastahili mazuri, ndio maana bado nipo, yani nimejaa tele kwa ajili yako. Sasa mtu akishaanza tu kuandika vitu kama hivyo, alafu Rick Ross naye akaja akacomment pale nini, kwa unaona kabisa kwamba kuna ile issue fulani inayoendelea kati yake na Rick Ross, na bila shaka ndo huyo mwanaume ambaye anamspoil kinoma, mara Range Rover, mara aanze kumpa maana nini maua maua kabla ya Valentine nini. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo mimba ni ya Rick Ross tayari ameshasababisha, ama mimba ni ya nani? Hilo ni swali ambalo hata mimi nimekuwa nikijiuliza, lakini kitendo cha yeye kusema hivi huenda kuna uhalisia huo, yani kwamba hajiposti siku hizi kwa sababu mimba ishakuwa kubwa. Nakumbuka siku ile aliweza kushare picha ile akawa amevaa vile alivyovaa, akasema kwamba ni Mungu wa kike, lakini hatujaona kitumbo pale. Yani kitumbo kilikuwa yani hakikuwepo kabisa, ama pengine alikikandamiza ili mradi nguo iweze kukaa vizuri. Kwa jamani, tusiulizane, usipomuona Hamisa kuanzia sasa huko mtandaoni akitrendi kwa lolote, picha mpya zikipostiwa, basi jua kwamba huyo sio Hamisa. Yani kwamba na kama ukimuona basi jua kwamba hizo ni picha ambazo zilikuwa maktaba, kwa sababu wengine wakishaona wanakaribia katika hali fulani ambayo itamlazimu akae kidogo mbali na kupiga picha ama kuonekana onekana, basi wanaanza kupiga picha zile za kuweka maktaba. Atakuwa na post ili mradi page yake iendelee kuchangamka ama kufuatilia watu wasiwe na maswali sana yuko wapi, lakini harakati ukiposti sio kwamba ndo yuko vile kwa wakati ule, ila zile tayari alishazipika alishaziweka kwa ajili tu ya kuliwa muda wake ukishafika. Kwa hiyo pengine ndicho ambacho kitaendelea sasa hivi kutoka kwa Esma. Picha mpya, video mpya kutoka kwake hatutozishuhudia, ila zile za zamani, kwa sababu ameshasema kwamba mimba yake imekuwa kubwa. Mimba hiyo wa kwanza kazaa na Majizo, wa pili kazaa na Diamond Platnumz, licha ya kwamba tayari ameshakataliwa, akahusishwa humo ndani business. Ya tatu je, atakuwa nani? Je, umeshawahi kuanza? Hebu jaribu kuhisihisi, jaribu kupekecha hapo akili yako, anaweza kawa Rick Ross kweli? Mwaka vinakuja alafu vinakataa, lakini ndo hivyo, ye mwenyewe ameshasema hivyo, sisi ni nani hata tupinge tena? Amesisitiza kabisa kwa ile bold kabisa, yani inaonekana kwamba msione sijiposti siku hizi, mimba ishakuwa kubwa, na kweli tumeshawashuhudia wengi sana kutokujiposti, huwa wanakuwa wanaficha vingi. Mwisho wa siku unakuja kuonana naye tayari ana mtoto, au anakuja kuposti ndo zile posti zake akiwa na mimba ya miezi ya mwishoni mwishoni. Kwa huwezi kujua hata hivi ambavyo tumekuwa tukiviona kwa Hamisa Mobetto siku za hivi karibuni akiposti posti, japo sio kwa mara nyingi kihivyo, basi huenda ni vitu ambavyo tayari alishazipiga, ni vitu ambavyo tayari alishaziandaa kuziposti kwa kipindi hiki ambacho yeye ana kitumbo na hataki aonekane kuwa na kitumbo. Embu achilia komenti yako. Je, unaamini kweli Hamisa Mobetto yuko pregnant? Unaamini kweli Hamisa Mobetto yuko na mimba? Na kama ndio, je, itakuwa ni ya nani? Rick Ross tumhusishe ama? Achilia komenti hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Nikutakia wakati mwema.